Kwenda zake mpaka kasahau alikuwa anakwenda wapi. Baadaye yule mwanababa ataanza kuuliza, yule ni mke wa mtu, si mke wa mtu? Na ndio panapotokea mabalaa ya ule mtu, anatafuta namba zake za simu, anamtafuta mpaka anampata, hata kama ni mke wa mtu. Mwanamke kucheza na kufurahikia, lakini mazingira mmeandaa. Kina mama mmeandaa mazingira, mcheze kunyuma ya turubai lenu kule, mcheze. Hata ukitaka kutupa na buibui huko kwa kina mama wenzako huko, lakini sio hadharani kama hapa. Wakina baba wakiondoka, basi viuno vitakatwa hapa, mambo yatakuwa ni hatari, mpaka inafikia kina baba wanawazunguka na kina baba nao watazunguka kuangalia kina mama wanavyokata viuno. Kuna watoto wa kike, kuna wake watu pale, mnakata viuno hadharani, baraka zinaondoka. Hebu samahani kidogo kama nimewakera. Kuna wazee wetu hapa wa zamani, hivi ndoa zao zilikuwa ni za kukata viuno kina mama hadharani? Hayakuwapo haya, na wao walikuwa wanafurahi, lakini furaha zao hazikutupa mpaka, zilikuwa na heshima. Leo mpaka unakuta ni bibi wa miaka 65 70, naye kajipamba kawa kama binti, anazungusha gurudumu katikati ya hadharani. Alafu tunatarajia baraka itapatikana wapi? Baraka hazitapatikana. Kwa hiyo hizo ni katika jumla ya kila siku tutaoana, lakini ndani ya siku 3 ndoa kwisha. Tunaoana kwisha, hakuna baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.